Askofu Gwajima, tangu nianze kufanya huduma yangu mtandaoni ya maombi kwa ajili ya taifa la Tanzania, sijawahi kuweka wazi chimbuko la ukoo wangu na huduma kama ambavyo nitaweka kwako leo kwa faida pia ya Watanzania wengine. Bila shaka unafahamu ukoo wa Swea, maana wewe ni sehemu ya ukoo wa Swea na mimi pia ni sehemu ya ukoo wa Swea. Kwa faida ya Watanzania, Mzee Swea ni mzee ambaye alikuwa na mali nyingi sana, na alipompokea Yesu alijitoa maisha yake na mpaka mali yake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ilifikia mahali mtu akiokoka anamfanyia sherehe. Alikuwa na msemo mpaka akawa na msemo mmoja wa Kisukuma unasema kwamba onzu nyaseba uliang'ondi, kwamba ukimwamini Yesu utakula kondoo. Kwa hiyo alijitoa mali yake, na kujitoa kwake huko kukaweka agano la utumishi kwenye ukoo wake, na sio agano tu la utumishi, bali likaachilia baraka kubwa kwenye ukoo wake, kiasi kwamba kuna wengine hata kama binti ataenda kuolewa huko, lakini unashangaa ya kwamba atazaa watoto na watabarikiwa kwa sababu ya huyu mzee, hata kama ameolewa kwenye ukoo mwingine. Naamini nikisema tu hivi ukoo wa Swea, kuna watu wengi sana, matajiri wakubwa, wasomi wakubwa ambao mnaelewa huu ukoo wa Swea, maana ni sehemu yake pia. Basi nini ambacho nataka kurejea hapa kabla sijaendelea? Kumbe kuna wakati ambapo kuna huduma tunaweza tukawa nayo kubwa sana, lakini sio yetu peke yetu, hatujaanzisha sisi peke yetu, bali kuna msingi ambao tulijengewa na watu wengine. Bila shaka uzuri, wewe ni mwalimu mzuri wa mafundisho ambayo yana msingi deep sana. Unafahamu umuhimu wa uzao, kuweka agano la uzao, ya kwamba unaweza ukafungwa na asili za ukoo. Kwa hiyo huyu mzee amefungua lango la utumishi. Leo watu wanaweza kutuona na huduma kubwa, lakini kumbe huduma hii haijaanza kwetu, bali kuna mtu aliyetuwekea misingi. Ndio maana mfano kuna mtu anaweza akafunga siku 40 kama ulizofunga wewe ili uichukue Tanzania na bado asiweze kufanya lolote. Kuna mtu anaweza akafunga siku 40 kwa maji tu kama ulivyofanya wewe na bado asione udhihirisho wa nguvu za Mungu kama ambavyo umeziona wewe. Leo tunaweza kukuchukulia poa kwa sababu uko hai, lakini siku ukifa tunaweza tukakukuta kwenye vitabu vya God is General kama ambavyo tunawasoma akina Benson Idahosa, akina Baba Lola, akina A.A. Allen, kwa sababu ya vile Mungu alivyokutumia. Ila leo kwa sababu uko hai tunaweza tukakuchukulia poa, maana siku zote mtu akiwa hai nguvu yake na kazi anazozifanya huwa hazina nguvu sana kama akiondoka, kama tu ilivyokuwa kwa Yesu. Kwa hiyo Mungu akubariki, nina appreciate sana kazi yako. Sema bila shaka unafahamu mpaka sasa nikisema hivyo, ukoo wa Swea ni watu ambao tunajiamini sana na tuna akili sana, kwa hiyo hatutaki kujipendekeza. Ndio maana ninakaa Dar es Salaam, nakaa Dar es Salaam na bado hatujawahi kutafutana, maana kwenye maisha yetu hatujafundishwa sana kuamini, hatujafundishwa sana kwa habari ya kuishi maisha ya kumtegemea mtu. Huwa tumefundishwa kwa habari ya kuamini uwezo ulio nao. Lakini mimi kikubwa kabisa ni kwamba kwa upande wangu ni kumsikiliza Mungu. Mfano, kuna siku niliwahi kuja kanisani kwako ili nikushirikishe maono aliyonipa Mungu ya kuwa na vyombo vikubwa vya injili kwa ajili ya uamsho, kufanya mikutano ya watu kuanzia 100,000. Lakini wakati huo kwa sababu ulikuwa ni mwaka wa kampeni, Za uchaguzi, ilikuwa mwaka jana mwanzoni kama mwezi wa pili hivi wa tatu, nikaona kama nitapata sapoti ya vyombo kutoka kwako, alafu watu wakasema, wakajua kwamba hivi vyombo amepewa na Gwajima, watu watajua kwamba ni sehemu ya kampeni kwa ajili ya siasa. Kwa hiyo nikaahirisha. Nao nimeanzia hivyo, naomba niendelee, niingie upande wa pili. Kama kweli Mungu amekupa nafasi ya kuwa rais Tanzania, kama maono yako ambayo yamekuwepo, ingawa hujayaweka wazi kivile, lakini mtu mwenye hekima akikutazama atajua ni nini ambacho umebeba mzigo ndani yako. Basi maono haya pia yanakuhusu. Nitaanzia kwenye Biblia, maana hii Biblia kwa watu wengine ni neno la Mungu tu, lakini kwa baadhi ya watu hii Biblia sio neno la Mungu tu, bali ni kalenda ya Mungu kwa dunia. Kama ambavyo leo tunarejea kuzaliwa kwa Yesu kama kalenda ya dunia, ya kwamba tuko mwaka 2025 kwa sababu ya mwaka aliozaliwa Yesu, difference ya mwaka aliozaliwa Yesu. Kadhalika Biblia hii ni kalenda ya dunia. Kwa hiyo ukisoma Biblia hii utakuta matukio yaliyomo yanayotokea sasa hivi yamo humu. Kwa hiyo ni uwezo tu wa kufunuliwa. Nitatumia andiko hili kuthibitisha hili. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 10 na kuanzia wa 10 hadi wa 14, lakini mimi nitasoma wa 12. Inasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Taongezea wa 13, nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Lakini 15, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Haya, unaona andiko hili linatufundisha kwa habari ya kwamba wale ambao wamepokea Roho wa Mungu wanayajua makusudi ya Mungu, lakini wale waliopokea roho ya dunia, manake wale ambao ni watu wa duniani tu, hawawezi kujua yaliyokirimiwa na Mungu au yale Mungu anayoyaachilia. Sasa ni kurejee kwa habari ya bara la Afrika, ya kwamba tarehe 13 mwezi huu mwezi jana, mwezi wa 12 mwaka 2025, niliota ndoto kwa habari ya ukombozi wa bara la Afrika. Yaani vijana na baadhi ya watu wazima wachache walikuwa wanapigania kwa habari ya ukombozi wa bara la Afrika. Nilipoamka na kwenye hiyo ndoto nilionekana mimi ni mtumishi wa Mungu na ninajua ni namna gani Afrika inaweza ikaungana na kukombolewa. Lakini pia kwa hiyo ikabidi kwamba, maana nilikuwa naona hawana mwafaka, kwa ikabidi niingilie kati. Nikaanza kuelezea, ila kukawa na mashindano. Basi katika mashindano hayo nikaendelea kuelezea kwa namna ya Mungu, na nikawa narejea reference ya ukombozi wa kwanza wa Afrika ulivyopatikana, ule uliopiganiwa na wazee wetu akina Nyerere, ya kwamba kwenye hiyo ndoto ikaonyesha kwamba namna ambavyo bara la Wahindi walivyoshiriki, walivyosapoti kukombolewa kwa Afrika kupitia mawazo yao. Nilipoamka ikabidi nirejee ni namna gani, ni ushauri gani ambao Wahindi waliutoa ukasaidia ukombozi wa bara la Afrika, maana nilikuwa sijawahi kujua.
Kwa hiyo nilipofuatilia, kumbe kuna Mhindi mmoja Mahatma Gandhi ambaye aliongoza ukombozi wa Wahindi, alitoa wazo kwa habari ya namna alivyokomboa, ambapo mojawapo ni kuinfluence umma na kufanya migomo yenye nguvu ya umma pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo akawakomboa Wahindi kutoka kwenye ukoloni kwa njia ya sio ya kupigana. Kwa nikajifunza kitu pia. Sasa tukirudi kibiblia, bila shaka unafahamu ya kwamba Agano Jipya liliunganishwa barani Afrika karne ya pili au ya tatu, na mwanatheolojia mkubwa duniani ni Mwafrika Tertullian, kama sikosei anavyo be pronounced. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao ni public figure kwenye theology. Kwa hiyo theology hii ambayo tunaiona leo duniani kote Ulaya, wahusika wakubwa wa hii theology, msingi mkubwa ni wa Afrika. Kwa hiyo Afrika ilikuwa ina nguvu kubwa sana, ina nguvu kubwa sana kabla ya uvamizi wa Waarabu na walipoingiza dini ya Kiislamu kwa nguvu kwa njia ya jihadi, vita. Kwa hiyo Ukristo ukaanza kupotea Afrika, lakini ulikuwa na nguvu sana. Misingi mingi ya maadili ya Kikristo na fafanuzi za kibiblia theology zina mchango mkubwa kuanzia Afrika. Lakini pia Afrika ni bara pekee ambalo kwenye Biblia Mungu alilifananisha na taifa la Israeli, ukisoma Amosi 9 mstari wa 7. Kwa hiyo Afrika ilifananishwa na Israeli. Na ukiangalia kweli mambo ambayo tumepitia wa Afrika kuanzia utumwa, kweli unaweza ukaona tunafanania na wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri. Maana hakuna bara ambalo limetawaliwa na wakoloni kwa mateso makubwa kama bara la Afrika, na limekuwa la mwisho kupata uhuru, na uhuru wenyewe tulioupata bado sio uhuru. Kwa unaweza ukapata picha. Lakini maandiko yanaweka wazi ya kwamba siku za mwisho Yesu akikaribia kuja, ataiinua Afrika imnyoshee Mungu mikono. Maana yake ni kwamba kunyosha mikono maana yake ni kuifanya kazi ya Mungu. Ndio huo uamsho ambao unasemwa. Lakini ukirejea kwenye Biblia, ukirejea kwenye current issue, uamsho ulioleta impact kubwa duniani siku hizi za karibuni ni uamsho uliotokea Afrika, Azusa Street, Azusa Revival, ambayo mwanzilishi wake wa huo uamsho ni Mwafrika William Seymour, ambao ndiye aliyeleta ile Pentekoste ya pili ya kwenye Biblia ilitokea kwake, ambapo watu walianza kunena kwa lugha ile, kunena kwa lugha kabisa halisi. Acha hizi za siku hizi ambazo hata mlevi anaweza akanena, mtu ametoka baa anasema ananena kwa lugha. Acha hiyo, ile pure kabisa kunena kwa lugha. Ikafikia mahali William Seymour akiwa anaomba, moto juu ya hekalu, juu ya kanisa unatoka, unawaka kutoka mbinguni, watu wanakuja ili wazime, afu wanashangaa hakuna moto. Ukapelekea uamsho mkubwa duniani. Kwa maana yake, ingawa kimwili tunaonekana ni watumwa, tunaonekana ni maskini, lakini hata sasa hivi Ukristo uliopo duniani aliyeleta uamsho wake ni Mwafrika. Lakini pia Biblia inatuambia kwenye kitabu, kwenye nyaraka, nafikiri kama sio Waebrania ni Yakobo, anasema kwamba maana maskini wa dunia ni matajiri wa imani. Sasa kama Mungu haangalii utajiri wa mali na fedha na nini, bali utajiri wa roho, Basi maana yake Afrika mbele za Mungu linaweza kuwa ndilo bara tajiri mbele za Mungu, maana Mungu haangalii vitu, anaangalia roho. Kwa kama maskini wa vitu vya mwilini ni matajiri wa imani, basi sisi wa Afrika ni matajiri wa imani. Na ni kweli ukiangalia maadili yetu wa Afrika ni yanafanania na maadili ya kimungu yaliyoko kwenye Biblia, hata kama mtu ni mpagani. Tofauti na mzungu ambao unaweza ukamkuta ameokoka, lakini maadili yake ni tofauti kabisa. Anakaa uchi, hapendi vitu vya umoja, anapenda vitu vya umimi, lakini kanisa la kwanza liliishi kwa umoja. Kwa unaweza ukapata picha. Lakini pia maandiko yanatuambia Yesu alikuwa maskini ili atajirishe wengi. Hayo, ukiangalia bara la Afrika ni maskini, lakini limetajirisha mataifa mengine. Unaweza ukaipata hiyo picha. Haya, lakini pia Yesu alipokuwa anaenda msalabani, aliyemsaidia kubeba msalaba ni Mwafrika. Ni Mwafrika. Msalaba ulikuwa unamaanisha dhambi za watu. Dhambi za watu. Na ni kweli ukiangalia watu, ukirejea huo uamsho kuanzia kwenye theology, mchimbuko la theology yenye nguvu imechangiwa na Waafrika wengi. Haya, uamsho wa hivi karibuni umechangiwa na Afrika kupitia William Samuel. Kwa maana yake kubeba msalaba wa Yesu maana yake ni kubeba kazi ya Mungu ya kuwapeleka watu msalabani, kuwapeleka watu kwa Yesu. Lakini pia Yesu kabla hajasulubiwa, watu waligawana mavazi yake wakapiga kura. Nao Afrika unaweza ukakumbuka kwenye mkutano wa Berlini ulipigiwa kura ukagawanywa kwenye makoloni. Kwa hiyo inaendelea kutupa picha. Kumbuka Mungu yeye ni Mungu wa mahesabu, ni Mungu wa kalenda. Yesu, Isaya alitabiri miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa kwamba atazaliwa na akaja kuzaliwa. Kwa hata yanayoendelea kwenye bara la kwenye dunia hii yetu ya sasa hayatokei kwa bahati tu, bali yako kwenye kalenda ya Mungu. Na Mungu huwa anatumia vitu kutimiza, huwa anatumia lugha ya picha kuwakumbusha watu wa rohoni waweze kuelewa majira na nyakati na matukio. Kwa hiyo ukichukua ile ya Yesu mavazi yake yanagawanwa, alafu chukua hii ya Berlin Conference ambayo Afrika iligawanywa, unaweza ukaelewa picha yake. Kwa hiyo naomba nikomee hapo. Kwa hiyo uone ya kwamba kama Mungu amekuita kwa ajili ya Tanzania, basi kwa kuwa Tanzania imetabiriwa kwa habari ya uamsho wa siku za mwisho, manake basi una kazi kubwa kwa ajili ya bara la Afrika. Ukirejea kwenye kitabu cha Danieli 11:43-45 inasema kwamba mfalme alikuwepo, mfalme atakuja, mfalme ambaye atatawala, alafu Wakushi na Walibia watafata nyayo zake. Manake kwamba kama ambavyo mataifa mengine amekuwa na nguvu, basi Wakushi siku za mwisho nao watafata nyayo zake. Na lengo la hizo siku za mwisho ni kwa habari ya uamsho. Lakini sisi tunafahamu kwa sehemu, kwa hiyo inaweza isitimie kama ambavyo naelezea hivi, lakini tunamwachia Mungu. Sasa ninaomba niseme vitu vichache kuhitimisha, mengine siwezi nikasema mtandaoni kwa sababu hata Nathani alipomwendea Daudi alipokuwa amemtenda Mungu dhambi kwa kulala na Bathsheba, hakwenda moja kwa moja akamwambia mfalme umelala na Bathsheba hivi na hivi na hivi. Ilibidi amwendee kwa hekima, manake Mungu humwendea mtu pia. Kuna wakati ambapo Mungu hutumia njia ambayo itamsaidia mtu kuelewa kwa haraka kulingana na nafasi yake. Kwa hiyo kuna vitu siwezi nikashare mtandaoni, lakini naomba tu nikukumbushe ndoto ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2025. Niliota kwamba baada ya kumuua yule mbwa ambaye ni miongoni mwa mbwa waliokuwa wamewekwa ili kulinda shamba la umma, Liwe mali ya wachache. Ndipo wewe ulipotokea, na ulipotokea ilionekana tulikuwa tumetofautiana kidogo, kwa hiyo ukataka tupigane, lakini nikakukumbusha kwamba mimi na wewe hatutakiwi kupigana. Na hata sasa nikiangalia kuna mambo ambayo tunatofautiana kati yangu na wewe, lakini hiyo hainifanyi mimi niwe mtumishi mkubwa kuliko wewe. Hapana. Kama Nathan mfano, leo tunasema Yesu ni mwana wa Daudi, lakini Nathan alipelekwa kwa Daudi aongee naye. Kwa Mungu akikutuma ujumbe kwa mtu, haimaanishi wewe umekuwa mkubwa kuliko huyo mtu, bali sisi ni watumwa tu. Kwa mimi nazidi kunyenyekea nikijua kwamba Mungu amekupa dhamana ya kitu kikubwa. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kusema ya kwamba ukirejea kitabu cha Yeremia kama sio 40, utakuta kuna mtu mmoja kama sio Yohana wa Agano la Kale, lakini ambaye alikuwa analiongoza jeshi, alikuwa anaongoza watu mabaki yaliyokuwa mebaki wasiende utumwani Babeli. Alikuwa anaongoza hao watu na akaambiwa kuna mtu anatafuta kukuua, lakini hakuamini, maana huyo mtu alikuwa wa karibu naye. Lakini mwisho wa siku aliuawa na kundi alilokuwa analiongoza likatawanyika. Nini namaanisha? Kuna wakati ambapo Mungu atatumia watu wa kawaida kukupa ujumbe, si kwa maana ya kwamba kuuawa, bali yamkini kuna kitu urekebishe kwenye maisha yako, utumishi wako. Anaweza kuwa mtu wa kawaida, na Mungu siku zote huwa anatumia mtu wa kawaida, inabidi ufanyie kazi ujumbe huo. Kwa faida ya watu wengine, watumishi wa Mungu ambao wanaweza kufuatilia ujumbe huu mpaka mwisho, niseme ya kwamba kupitia ile ndoto inatupa picha kubwa sana ya kwamba lipo kusudi ambalo umelibeba ndani yako kwa ajili ya Mungu. Lakini kumbuka pia kwamba Mungu akikupa kusudi haimaanishi tu ya kwamba linatimia automatically, bali kuna vitu unatakiwa uvifanye ndipo linatimia. Na usipofanya, manake linaweza likaishia njiani likahamia kwa mtu mwingine. Kama ambavyo Reinhard Bonnke ambavyo alikuwa anarejea kwamba Mungu alipompa wito kwa habari ya Afrika kuwa saved, alimwambia kwamba kuna watu wengine kama watatu, yeye ni wanne, ambao alikuwa amewapa hilo jukumu lakini wamemfelisha. Kwa kadhalika, kumbe Mungu anaweza akahamisha kusudi aliloliweka ndani yako akampa mwingine, kama alivyofanya kwa Sauli. Aliondoa kusudi la ufalme aliyokuwa ameliweka ndani yake akampa Daudi. Kwa huu ni wakati ambapo wa kwenda mbele za Mungu sana sana sana. Sasa nikiwa nahitimisha ujumbe wangu niseme hivi ya kwamba Tanzania haiwezi ikapona kupitia mtu ambaye ndani yake hatafuti kuwafanya maadui wawe marafiki. Tanzania, Mungu akikukabidhi Tanzania, anakukabidhi na waovu wa Tanzania. Lengo sio kuwaua, bali kuwafanya wawe upande wako. Kama Yesu alivyoletwa duniani alikuta ni waovu, alikabidhiwa dunia iliyo mbovu. Kazi yake, maandiko yanatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza kama sikosei, sura ya 5, sikumbuki, lakini nasema kwamba naye Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu. Kwa hiyo Yesu aliletwa duniani kwa waovu ili aupatanishe ulimwengu ulio muovu na Mungu. Kadhalika Mungu kama amekupa kweli Tanzania kuwa rais ajaye Tanzania, manake anakupa kazi sio ya kuua waovu ili ubaki na wema, bali ya kuwafanya hao waovu watambue ya kwamba walichokuwa wanakifanya sio sahihi, waende kwenye njia ya Mungu. Maana ndiyo kazi ya Mungu kuwaokoa wanadamu, na kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuwapatanisha wanadamu. Kwa maana yake, kama mtu ambaye amepewa maono makubwa, kuna maombi huombi. Mfano, kama Mungu atakupa kazi ya kuunganisha Afrika, maanake utaunganisha watu wa mitazamo tofauti, wa maono tofauti.
Kwa hiyo haiwezekani ya kwamba utawaua walio kinyume nawe ubaki na wanaoendana nawe, bali ni kuwafanya walio kinyume nawe wakuelewe, wawe pamoja nawe. Mengine siwezi nikasema mtandaoni, lakini cha mwisho, siku zote Mungu, kila hatua unaoiendea Mungu huwa anampima mtu. Tafakari Ayubu, tafakari Ibrahim, pamoja na kutembea na Mungu kwa uaminifu kiasi hicho, bado Mungu mara ya mwisho kusema na kumthibitisha Ibrahimu alikuwa mzee wa miaka 100 na kitu. Anamwambia alipokuwa tayari kumtoa Isaka, Mungu akamwambia sasa ninajua ya kwamba unanipenda na kunitii. Can you imagine, umetembea na Mungu kwa muda mrefu, alafu hadi unafika uzeeni ndo anakuambia sasa ninajua kwamba wakati wote ulipokuwa unatembea naye unamtii alikuwa hajui. Manake kumbe safari ya kutembea na Mungu sio safari ya siku moja, ni safari ndefu. Kwa hiyo kama Ibrahimu alithibitishwa akiwa na miaka 100 na kitu, kadhalika na wewe hata sasa hivi kwenye safari yako inawezekana Mungu bado hajasema kwamba sasa najua. Kwa bado una nafasi ya kuendelea kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nataka, kwa nini nimerejea mahali hapo? Ni kwamba kuna wakati Mungu atakupima kukupa jina. Moja ya Mungu kukupima kama wewe ni mnyenyekevu ni kukataa majina makubwa, ili Mungu abaki na jina kubwa kwenye maisha yako. Mfano, watu watakupa majina makubwa, lakini wewe uwe sehemu ya kuyakataa hayo majina. Usiwe na jina kubwa, bali Mungu awe na jina kubwa, ili watu wasikuone wewe, watu wamuone Mungu. Mfano, unaweza ukashangaa ukapenda Gwajimanization. Yaani ni nzuri, ina saundi. Jasusi la mbinguni ina saundi. Mr. Tanzania ina saundi. Lakini kuna wakati ambapo kadri watu wanavyokupa jina ndivyo shetani anaweza akatumia hayo majina. Mfano, kuna mtu ambaye William Branham, Mungu alimpa wito special tangu akiwa mtoto. Na Mungu alipomtumia kwa miujiza, na watu wanasema inawezekana hakuna mtu ambaye amefanya miujiza kama William Branham. Watu walipoanza kumpa majina makubwa ya kwamba yeye ni Eliya wa siku za mwisho, ndipo alipoanza kupotea. Mpaka leo kuna watu ambao ni wafuasi wa William Branham ambao wana mafundisho mengine ambayo yanatofautiana na neno la Mungu. Haya, mtu mwingine Alexander Dowie, ambaye Mungu alimtumia sana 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 mpaka akawa na state yake, akawa na himaya yake. Lakini kuna wakati akapewa jina kubwa, akawa anawaambia ni Eliya wa siku za mwisho. Mwanzoni akawa anakataa, lakini mwisho wa siku akawa anakubali. Matokeo yake alikuja kumwasi Mungu na akaja kufa kwa ugonjwa. Akaacha mji na huo mji akawa ameondolewa kwenye madaraka. Kwa hiyo kuna lazima Mungu akikupa kazi kubwa, moja ya kitu cha kuchunga ni majina makubwa. Kwa hiyo unyenyekevu unahitajika sana. Huwa ninawaambia watu, Mungu akikupa kazi kubwa, moja ya kitu au Mungu akikuinua zaidi, moja ya kipimo ambacho utajua ya kwamba mimi ni mnyenyekevu mbele za Mungu ni pale ambapo ukienda mbele za Mungu ukiwa unamwabudu Mungu na muomba Mungu, unajikuta unalia machozi, sio kwa sababu una uhitaji fulani, bali kwa sababu moyo wako yani unajisikia wewe sio kitu, unajisikia wewe sio kitu. Kama ukianza kuona kwamba ukiwa mbele za Mungu kwenye ibada yako ya sirini ambapo hakuna mtu, hakuna machozi yanayotoka au machozi yanapunguka, jua ya kwamba ndani yako kuna kiburi cha uzima, ndani yako kuna kujiinua, hata kama watu hawakwambia, hata kama wewe hujui. Hicho ni moja ya kipimo changu kikubwa nilichojifunza kwenye maisha yangu ya utumishi. Kwa hiyo endelea, endelea na Mungu akupe ni nini cha kufanya kwa ajili ya Tanzania.
Maana Tanzania tunayohitaji ni Tanzania moja, sio Tanzania yenye vipande. Hata kama Mungu atakukabidhi Tanzania yenye vipande, haijalishi ni kwenye eneo la utumishi au ni kwenye eneo la uongozi, bado we Mungu anataka aione Tanzania umeiweka kama kitu kimoja. Kwa hiyo Mungu akupe mtazamo mpya na mwelekeo mpya. Nitafurahi siku moja nikiwaona wewe na Rais Samia mnaongea lugha moja. Utakuwa umefanya kitu ambacho kitakuachia heshima hata kama umekufa. Nimerejea mzee Swea, yamkini tunatembelea neema yake, na sio yamkini, tunatembelea neema yake kwa sababu aliweka msingi mzuri. Kwa na wewe kuna msingi wako ambao Mungu anataka uweke kwa faida ya uzao wako. Kama ukiuweka kwa msingi tu wa kushinda tu na sio kupatanisha tu, maana yake utaacha uzao ambao ni wa kushindana tu, yaani ili wapate kitu lazima washindane. Najua kuna upako wa Musa na upako wa Eliya, lakini kuna wakati ambapo Mungu anakuhitaji ubalansi ili kitu hasa katika Agano Jipya. Mungu akubariki sana. Ninakuombea Mungu alifikishe kusudi ambalo ameweka ndani yako, na Watanzania Mungu aendelee kuwainua ndani yao, aendelee kukuombea. Lakini unapojiombea kutimiza maono yako, mkumbuke kumwombea rafiki yako katika siasa, Samia Suluhu Hassan. Yaani moja ya kitu ambacho Mungu anapenda sio mtu, yani ni mtu ambaye anaweza akamgeuza adui yake kuwa rafiki yake kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa moja ajenda yako ya mkini iwe ni kwamba Mungu, ninaomba ajenda yangu ya kwanza ni kwamba Samia Suluhu Hassan awe ni miongoni mwa watu ambao nitawakuta mbinguni kupitia utumishi wangu. Mungu atakupenda kwa hilo. Kumbuka Mungu alipomwambia Sulemani aombe chochote atakachotaka, alipoacha kuomba roho za adui zake, Mungu alifurahia. Kwa hiyo kuna siri kubwa kutembea na Mungu, lakini mimi kusema hiki haimaanishi kwamba nimefikia kiwango chako, ila mimi ni mjumbe tu wa Bwana ambaye Mungu ameweka neno kinywani mwangu na wala sina level yoyote. Mungu aendelee kukutumia. Kile ambacho nimesahau kukisema ambacho Mungu alikuwa ameniambia, Mungu ataendelea kukifunua kwako, lakini kuna mengine ambayo sijataka kushare mtandaoni, lakini yote ni kwa ajili ya wema. Mungu aendelee kukutumia. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, ushukuriwe kwa ajili ya neema ambayo umetupa kwenye maisha yetu. Ee Mungu uliye hai, simama kwa ajili ya mwanao Askofu Gwajima, kaendelee kumtumia kwa utukufu wa jina lako kwa kile ambacho umekikusudia kwenye maisha yake. Yeye peke yake hawezi, lakini kupitia wewe anaweza. Msaidie, mpatanishe na adui zake. Neno lako limesema kwamba mtu akikubaliwa na Bwana hata adui zake huwapatanisha naye. Mpatanishe na watu ambao yuko tofauti nao, ili aache msingi mzuri kama ambavyo wengine wameacha, na katika ukoo ambao Mungu umempa waliojenga msingi. E Mungu, usikie kuomba kwetu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutunze. Mungu akupe upatanisho mwema. Amen.